Mzimu wa kibuyu, we mzimu wa kibuyu, na kuona unakasirika sana, kuna nini? Umekosewa nini? Mzimu wa kibuyu, unakosewa nini? Na kuona unakasirika, kosea nini mpaka ukasirike?
Ha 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 ha. Mmenikosea sana. Siwezi kumsamehe kijana. Nikamsamehe huyo kijana wako. Amenikosea sana. Siwezi nikamsamehe, nimeshatoa adhabu. Labda aombe msamaha hawa vijana. Wewe Binyaru, kwa nini umemwacha kijana wako akafanya hivyo kwenye ukoo wetu?
Naomba msamaha, najua nakosea sana, namwombea msamaha kwa mzimu wa kibuyu. Basi huyo kijana ni kijana tu, huyo tunamwomba msamaha, umsamehe, umsamehe sana.
Inuka, nimekuelewa. Ila kaombe hao vijana msamaha mliowafanyia. Kosa yote mlioyafanya nimeyahifadhi kwenye hichi kibuyu cha ukoo. Basi nenda kahifadhi mahali pazuri. Basi ondoka.
Sawa mkuu, nimekuelewa.
Dishon, Beti, maiteni kwa jambo moja tu. Msiendelee na mauaji. Tayari Bibi Nyalu ameshakuja kuomba msamaha juu ya makosa waliofanya mwanae. Sasa basi, ondokeni.
Wewe Rugendo. Njoo. Wewe Rugendo, hivi ni wewe kweli au unakufananisha?
Ni mimi, kwani vipi?
Aise jamaa wangu, hebu sogea kwanza hapa. Mbona uko hivi? Nini, hebu toa kwanza hili ndio tuongee. Maana umevaa vinguo vichafu chafu. Ana hata sikuelewi. Hebu toa basi. Oh mwanangu, yaani tulikuwa tumekuzoea umeshakuwa kichaa, lakini kushangaa leo hii nakuona uko hivi. Imekuwa kwaje labda? Unaweza ukanipa mawili matatu maana naona sasa hivi uko kidogo uko sawa. Tunaweza tukazungumza hapa.
Wewe naongea na wewe basi.
Yani mwenyewe sikuelewa, yani nimeshangaa tu akili, yani kama vile nimeambiwa niwatazame watu wananiangalia wote, watu wamenizunguka. Sasa mimi sielewi, nijikuta nipo dampo hapo,
Hilo dampo la wapi? Na siku nyingi tunakuona wewe umeshakuwa chizi. Hey, lakini sasa hivi nakuona yani hapo kidogo unajielewa. Sijajua kimekupata nini na nani aliyekuponesha.
yani mimi sielewi, yani ninashangaa tu watu wananicheka, wananiangalia, wengine wananitupia matusi, yani mpaka sielewi hapa, yani mwili unawasha.
Ah, aisee, pole sana.
Kwa nikipata hata maji ya kuoga naoga kidogo.
Maji ya kuoga labda nikupeleke nyumbani kwenu. Umeshakaribia kufika nyumbani. Unapajua lakini nyumbani kwenu au hadi nikupeleke? Sikia, nyumbani unapafahamu nyumbani.
Niache tu nitafika mwenyewe.
Utafika? Ah, sawa, unaweza ukaenda.
Haya.
Unajua bwana, nimetokea huko bondeni. Kufika pale kwenye mto, navuka tu kidogo hivi mto. Nashangaa nakutana yule jamaa Lugendo.
Sawa.
Unaona? Sasa leo nimeshangaa jamaa kapona kabisa, ni yuko vizuri anajielewa. Nimemwambia kwamba nimpeleke nyumbani, anasema nyumbani anapajua.
Unamaanisha huyu mtoto wa kaka yangu kabisa au ndio unaongelea mambo mengine labda sio yeye?
Sio yeye, mimi kwa macho yangu hivi nimekutana naye na cha ajabu sana shangaa wewe unakotokea huko na yeye ndo ametokea huko.
Iko toka kule sijakutana na mtu yeyote kabisa.
Naota. Yaani huwezi ukaamini jamaa kapona kabisa yuko hivi, na nimemwambia nimpeleke nyumbani akataa kabisa yeye mwenyewe kwamba mimi sasa hivi naelekea nyumbani. Unaona nakwambia lakini haueleweki. Ila mimi kuna jambo kidogo inanishangaza. Maana nimekwambia ukashtuka. Ila nakwambia ndugu yangu sawa. Usije nikakuta jambo alafu kanishirikisha. Alafu sasa hivi umekataa kuniambia ukweli. Sitakusaidia kwa lolote hata kidogo.
Jambo gani?
Haya, ngoja mimi nikuache.
Sawa.
Mimi nipandishe huku juu.
Wewe nenda.
Haya po. Haya bwana.
Haya bana, wewe wajua wewe labda hilo. Mimi silifahamu kabisa.
Asubuhi asubuhi hii kulikoni?
Ni kweli shangazi, umeniona hapa. Nina jambo la kukueleza.
Jambo gani hilo? Umeua tena?
Hapana shangazi, sijaua. Kuna jambo ambalo limenileta hapa.
Jambo gani?
Shangazi, nimetambua makosa yangu, nimekuja kuomba msamaha.
Unakuja kuniomba msamaha mimi? Lauda waombe msamaha family ambayo uliyeitendea makosa. Nimuite sasa mwenye familia mmoja. Lugendo, hebu njoo hapa.
Naam.
Wakuomba msamaha ni huyu hapa. Kwa maana kwa tamaa zako ulifanya maafa. Ni huyu sasa muombe msamaha.
Mwanangu Lugendo, naomba unisamehe kabisa kwa makosa niliyowafanyia wanangu. Niliponzwa na tamaa, nikaamua kwamba niwaue ili nilisi mali ya baba. Nimetambua makosa yangu, naomba mnisamehe
Baba, kiukweli mimi siwezi kuwa na kinyongo nawe kwa
sana kwa kunisamehe.
Tumesha kusamehe. Lakini umekosea sana, usirudie upumbavu kama huo. Umerudisha nyuma familia yetu kwa mtoto wangu.
Hiyo ni tamaa tu ya moyo. Maana na mimi nikiwa sitarajii kwamba nifanye hivyo, ila tu ni tamaa tu ya moyo shangazi yangu.
Basi tumeshakusamehe.
Naomba nisamehe sana pamoja na Lugendo wanangu.
sisi baba tulishakusamee, hatuna kinyongo kabisa.
Na mimi nitashukuru sana kwa kunisamehe.
Baba, kuwa huru.
Sawa shangazi.
Aye, usirudie. Tusikuone tena kwenye ukoo wetu.
Nimehapa kabisa shangazi, sitarudia kabisa.
Nishakusamehe.
Asante sana mwanangu.
Nishakusamehe sana. Tukiwa na bibi hapa tumekusamehe.
Nimeshukuru sana kwa kunisamehe pamoja na shangazi.
Asanteni sana mjukuu wangu kwa kumsamehe baba yako na shangazi.
Yaani Mungu awabariki sana kwa kunisamehe yani.
Nawashukuru, msirudie tena kama huo. Pole, pole.
Bibi mimi nishapoa, nitakuwa pamoja na baba.
Hata mimi namwahidi mwanangu tutakaa pamoja na yeye kwa moyo safi kabisa.
Sawa sawa kabisa hapo mimi nitashukuru ikiwa familia na raha. Yaani mimi hiyo ndio naitaka tena, mtoto wangu uwe mwema, umejifunza mengi.
Nimeshakuelewa shangazi.